إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, unwani yake itakuwa inasema alqilu walqalu, pamesemwa na mtu akasema. Hii ndiyo khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana. Na tufahamu kwamba innal qila wal qal, hakika kusemwa na mtu akasema, sababu likulli bala'in, ndiyo sababu ya kila balaa, wa likulli fitnatin, na kila fitna sababu yake kwamba pamesemwa kisha mtu naye akasema. Hii ndiyo sababu ambayo inapelekea kutokezea mabalaa, hii ndiyo sababu ambayo inapelekea kutokezea fitna katika kila sehemu ambayo unaiona kwamba panatokezea mabalaa, na kila sehemu ambayo unaiona kwamba panatokezea fitna, basi sababu yake kubwa ni qila wal qala, pamesemwa kisha mtu naye akasema. Hadithu rajuli ma zawjatihi qila wal qala, hadithi mazungumzo ambayo anazungumza mwanamme kuzungumza na mke wake, qila wal qala, basi matokezo yake hutokezea fitna. Wal hadith wa hadithu almar'ati ma zawjiha, na mazungumzo ambayo anazungumza mwanamke pamoja na mume wake, qila wal qala, mwisho wake ni kutokezea fitna tu. Na mazungumzo vile vile anazungumza mtu ma sadiqihi, pamoja na rafiki yake, qila wal qala, pamesemwa na yeye akasema, basi mwisho wake hutokezea fitna. Na mazungumzo ambayo anazungumza mtu majirani, qila wal qala, matokezo yake mwisho wake inakuwa ni fitna. Falkullu yatahaddathu bi umurin, kila mtu anazungumza mambo lam taraha ainuhu, jicho lake halijaona mambo hayo, wala tasmaha udhunuhu, wala sikio lake halijapata kusikia mazungumzo hayo, lakini yeye anayazungumza hayo. Wayashhadu bima la ya'lamu, na huwa anatolea ushahidi kwa jambo ambalo alikuwa halijui. Ma anna al-asla, pamoja na kwamba asli ilivyo ni qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wama shahidna illa bima alimna, wala sisi hatukutoa ushahidi isipokuwa kwa kile ambacho tulichokuwa tunakijua, tuna elimu nacho. Kwa maana wewe ukizungumza jambo, basi jambo hilo lipatie ushahidi, kuwa na uhakika nalo jambo hilo, sio kwamba pamesemwa kisha na wewe ukasema. Bila shaka utatafuta hatari ambayo iliyokuwa kubwa sana, ikiwa mapito yako ndio hayo, qila walqala, pamesemwa na wewe ukawa unasema. Min alithmi almubin. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu katika dhambi ambazo zilizokuwa ziko wazi wazi, atasaru fi nashri alakhbari, ni mtu kufanya haraka katika kueneza habari. La ya'buduha dalilun, habari.
Ambazo hazitiwi nguvu na dalili yoyote ile. Mtu akawa yeye amepata habari, amesikia habari haraka sana, akawa yeye ni mwenye kuipenyeza habari hiyo, au akawa yeye ni mwepesi wa kuifikisha habari hiyo sehemu nyinginezo. Ni katika dhambi ambazo zimekuwa wazi wazi. Wa ishaatul ahadithi la yasduruha burhanun, na vile vile kueneza mazungumzo ambayo hayana hoja yoyote ile. Farabbuna azza wa jalla yaqul, na hali ya kuwa Mola wetu Allah azza wa jalla anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, ikiwa atakujieni fasiki kwa habari yoyote ile, fatabayanu, itafutieni ubainifu. Na ahlul ilmi wanasema alfasiqi alladhi la yubali bilkadhibi, ni yule mtu ambaye alikuwa hajali yeye kuzungumza uongo ndani ya nafsi yake. Sasa Allah anawataka waja wake, in ja'akum fasiqun, ikiwa atakujieni fasiki, binaba'in, kwa habari yoyote ile, fatabayanu, itafutieni utafiti, itafutieni habari hiyo ukweli wake, antusibu qauman bijahalatin, msije mkawasibu watu kwa ujinga, msije mkawatia watu katika misiba kwa ujinga, msije mkawatia watu katika mitihani kwa ujinga, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambazukiwa hali ya kuwa ni wenye kujuta kwa yale ambayo mliokuwa mmeyafanya. Fatusbihu ala ma fa'altum, mkapambazukiwa nyinyi juu yale ambayo mliokwisha kuyafanya, nadimin, hali ya kuwa ni wenye kujuta. Qala al-Imamu Ibn Kathir, anasema al-Imamu Ibn Kathir inda hadhihi al-aya, mbele ya aya hii, yaamuru ta'ala, Allah anaamrisha bitathabuti, anaamrisha waja wake inapowajia habari wapate tathabutu fi khabari al-fasiki, kuhusiana na habari ya mtu fasiki. Inapomjia mtu basi afanye utafiti, aitafutie habari hiyo ukweli wake, ili liyuhtata lahu, ili ipatikane kudhibitika katika habari hiyo, lialla yuhkama biqaulihi, ili pasije pakahukumiwa juu ya ile kauli yake, fayakunu fi nafsi al-amri kadhiban au mukhtia, akawa katika jambo lenyewe kwamba yeye akawa ni muongo au akawa ni fasiki na au akawa ni mwenye kukosea. Kwa hiyo ikiwa wewe unataka kujua ukweli wa jambo linapokujia, usiwe ni mtu ambaye wa haraka sana inapokujia kauli na wewe ukawa ni mwenye kuizungumza kauli hiyo. La, si jambo ambalo linatakiwa hilo, bali inapokujia kauli, inapokujia habari, kuwa ni mwenye kuitafutia tathabutu, kuwa ni mwenye kuitafutia ubainifu habari hiyo, kuwa ni mwenye kuitafutia ukweli wake habari hiyo. Na ndivyo ambavyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume anasema atabayyunu min Allah, kutaka ubainifu, kutaka ukweli wa habari, jambo hilo linatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ajalatu min ash-shaytani, na haraka inatokana na shetani. Ikiwa wewe imekuja kauli akesha ukafanya haraka sana, na wewe ukawa ni mwenye kuizungumza kauli hiyo au habari hiyo, basi jambo hilo linatokana na shetani. Na ndugu zangu Waislamu, hii qila wakala ndiyo ambayo inayosababisha mtu afukuzwe kazi. Hii qila wakala ndiyo inasababisha mtu afungwe. Hii qila wakala ndiyo ambayo inasababisha kwamba mtu kuachwa na, kama mwanamke kuachwa na mke wake, kuachwa na mume wake. Na hii qila wakala ndiyo inasababisha kwamba mwanamume vile vile kupelekea kumwacha mke wake. Na hii qila wakala ndiyo ambayo inasababisha vile vile mtu na jirani yake wagombane, kuonyesha kwamba hii qila wakala ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, na Uislamu jambo hili umelikataza. Waqad akhraja al-Imam al-Bukhari, kwa hakika amesimulia al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake, min hadithi Mughira ibn Shu'ba, kutoka na hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu annahu qala, radhi za Allah ziwe pamoja na yeye, yeye huyu sahaba amesema, sami'tu an-nabiyya, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqul, akisema vipi? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kariha lakum thalatha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amechukia kwenu nyinyi mambo matatu. Qila wal qala, jambo la mwanzo ambalo alikuwa amelitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo Allah amelichukia jambo hilo na akataka kwamba kutokuliona kwa waja wake wanalo jambo hilo.
Jambo la mwanzo, qila walqala, pamesemwa na mtu akasema, amesikia habari na yeye habari ile bila kuifanyia utafiti, na yeye habari ile akaichukua akaipeleka kwa pahala pengine, akawa ni mwenye kuizungumza pahala pengine, hali ya kuwa habari ile si habari ambayo ilikuwa ya kweli, hali ya kuwa habari ile yeye hana ukweli nayo, akaichukua habari hiyo akaipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelichukia kwenu nyinyi. Wa idha'at almali, Mtume akaendelea kusema na kupotezwa mali, wa kathrata suali, na vile vile jambo la kuuliza maswali mengi au jambo la kuomba kwa wingi sana ni katika mambo ambayo yalikuwa yamechukizwa. Lakini mahalu shahidi qila waqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la mwanzo ambalo alilitaja katika yale matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyachukia kuto kuyaona mambo hayo kwa waja wake kwamba wanayafanya ni qila waqala, pamesemwa na wewe ukawa ni mwenye kusema. Hili ni jambo ambalo lilikuwa la hatari sana, ni jambo ambalo linapelekea mtu kwamba yeye labda ni bosi kazini, akapelekewa habari labda mfanyakazi huyu si katika mlengo wetu, si katika sisi huyu, basi bosi akiwa yeye si mwenye kupata mafundisho ya Uislamu, anaichukua habari hile na anaipeleka sehemu nyingine, na inapelekea ni sababu ya yule ambaye alikuwa amezungumziwa mazungumzo yale, ya yule ambaye alikuwa amezuliwa maneno yale, basi anakuwa ni mwenye kufukuzwa kazi. Na huu ni wakati wa kila wakala nyingi sana, enyi ndugu zangu Waislamu, na yanazungumzwa mengi sana katika kipindi hichi. Kila wakala zimekuwa ni nyingi sana, nyingine zinawataria watu maisha yao, zinawaingiza watu katika hatari ya yale maisha yao kwa sababu ya hizi kila wakala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, inatakikana sisi tuwe na tahadhari ya hali ya juu kutokana na jambo hili wa kila wakala, kwa sababu ni jambo ambalo Muislamu endapo hatakuwa makini nalo litamuingiza katika pahala ambapo palipokuwa pabaya kabisa. Fa aghlabu al-akhbari almutadawilati baina an-nasi al-yawm, habari nyingi ambazo zinazozunguka baina ya watu hivi sasa, fakathiru minha ittihamatu, nyingi katika hizo ni tuhuma tu ambazo zinakuwa zinatuhumiwa, ni tuhuma ambazo mtu anakuwa anazisikia, ni tuhuma ambazo watu wanakuwa wanazibuni na wanazitengeneza kwa ajili ya kuatilia tuhuma watu fulani, kwa ajili ya watu fulani kuwavunjia zile heshima zao, kwa ajili ya kuwaondosha watu fulani katika ile sehemu ambayo kuwepo, kwa ajili ya watu fulani kwamba wao wawe ni wenye kufungwa, kwa ajili ya watu fulani kuwawekwa katika pahala ambapo palipokuwa pabaya. Hizi ni tuhuma, habari nyingi ambazo zinazosikilikana na zinazozunguka baina ya watu, ima watu wakawa wanazisikia habari hizo, ima watu wakawa wanaziona habari hizo, ima watu wakawa wanazisoma habari hizo katika mitandao. Basi fahamu habari hizo nyingi zao zinakuwa itihamatu, ni tuhuma tu. Kwa hiyo wewe kama ni mwalimu ukiwa umeletewa habari dhidi ya mwanafunzi wako, kuwa makini mwalimu wewe, usiwe ni mwenye kuichukua tu habari hiyo moja kwa moja. Na ikiwa wewe ni mwanafunzi umeletewa habari dhidi ya mwalimu wako, basi kuwa makini mwanafunzi wewe, usiwe ni mwenye kuichukua tu habari hiyo na wewe ukaizungumza kwa watu wengine. Na ikiwa wewe ni mume ambaye una wake zaidi ya mmoja, mke wako mmoja akakuletea habari kuhusiana na mke mwingine kwamba mume wangu wewe nilikusubiri kwa hamu zote, ulikuwa umeondoka, huyu mke mwenzangu mimi nishamkataza mara nyingi sana haya ambayo ameyazungumza leo, amezungumza maneno ambayo mimi mwenyewe nimekaa hapa ninajilia tu, nalia tu mimi hapa, kwa nini huyu mke mwenzangu anazungumza haya? Kwa nini anasema maneno haya dhidi yako? Na nikamwambia kwa mimi huyu ni mume wetu, wewe ukizungumza tunamtia aibu sote, lakini hajanisikia. Sasa nikaona bora nije kwambie wewe, hizi ni habari ambazo wewe mume usizichukulie moja kwa moja, uwe makini sana, usiwe ni mwenye kuzifanyia kazi tu moja kwa moja. Kadhalika ikiwa wewe ni bosi kazini, una wafanyakazi wengi sana, kila mmoja atakuja na kauli yake, huyu atasema kauli ile, huyu atasema kauli ile, na hususwa katika kipindi hichi cha siasa, kauli ni nyingi sana, zinazungumzwa ni nyingi sana, kila wakala ni nyingi sana, hususwa huko maofisini, maneno ni mengi sana ambayo yanazungumzwa. Sasa ikiwa wewe ni bosi, Allah amekuteua ukawa una cheo maalum katika ofisi miongoni mwa ofisi, usikubali kabisa kuletewa kauli akesha ikawa wewe Moja kwa moja kauli hiyo unaifanyia kazi moja kwa moja, utakuja jijutia mwisho wake, kwa sababu Allah ametutaka sisi, injaakum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba kila walqala ndiyo sababu ya kupelekea matatizo yote ambayo yanaonekana katika jamii ya Kiislamu, ambayo yanaonekana katika majumba ya Kiislamu, ambayo yanaonekana katika dola ambazo zinaishi katika sehemu tofauti tofauti katika ulimwengu huu. Ni sababu yake kila walqala huanzia katika mtu amesikia habari na yeye habari hiyo akawa anaizungumza katika sehemu nyingineyo, matokeo yake ikapelekea maafa, maafa ambayo yalikuwa ni makubwa sana. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza, akawatahadharisha umati wake kwamba wao wasiwe katika mlengo huo wa kuchukua habari tu moja kwa moja bila kuifanyia utafiti habari hiyo, na mtu akawa ni mwenye kufanya haraka katika kuichukua habari. Jambo hilo linapelekea kwamba mtu huyo awe pamoja na shetani alayhi la'natun min Allah. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba Muislamu wa kweli huwa yeye zinapomjia habari huwa makini nazo, huwa hazichukui tu habari zile, akamtafuta mtu wake akawa ni mwenye kuzungumza naye, au akamtafuta mke wake akawa ni mwenye kuzungumza naye, au akamtafuta jirani yake akawa ni mwenye kuzungumza naye, au akamtafuta mfanyakazi wake akawa ni mwenye kuzungumza naye, au akamtafuta huyu na yule ambaye anaona ni katika watu wa karibu yake, akampa zile habari. Bali habari zinatakikana zinapokujia, kwanza kuwa ni mwenye kutafakari, kuwa ni mwenye kufanyia utafiti. Je, habari hizi ambazo mimi zilizokuwa zimenijia, habari hizi zina ukweli vipi? Zifanyie utafiti, zitafutie ukweli wake. Ukishakujua ukweli wake, basi wewe ndiyo zifanyie kazi habari hizo, ikiwa ni habari ambazo zinataka kufanyiwa kazi. Lakini isiwe kwamba wewe moja kwa moja umesikia kauli kisha wewe ukazungumza kwa watu wengine, umesikia habari kisha wewe ukahadithia watu wengine, utakuwa unaingia katika makosa, makosa ambayo yalikuwa ni makubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu sifa ya waumini wa kweli, wao wanapokuwa katika mazungumzo na wakaona kwamba mazungumzo hayo ni mazungumzo ambayo yalikuwa hayana ukweli, wao huwa yanapuuza hayo, kama Allah alivyokuwa amezitaja sifa za waumini katika Suratul Mu'minun pale aliposema kad aflaha almu'minun, akashusha sifa zao mpaka akafikia pahala akasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao wao kuhusiana na mambo ya laghu ni wenye kuyapuuza. Laghu ni habari yoyote ambayo ilikuwa haina ukweli ndani yake, basi wao huwa wanaipuuza. Na pahala pengine Allah akasema wa idha sami'u laghwa a'radu anhu, wanaposikia laghu, habari ambazo zilikuwa hazina ukweli, wao huwa habari hizo wanazipuuza, kauli hizo wanakuwa ni wenye kuzipuuza, wanakuwa si wenye kuzifanyia kazi habari hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, fahdhar, tahadhari an tasdara alhukma, kwamba wewe kuianzisha hukumu yoyote ile ala ahadin min almuslimina, juu yoyote yule katika Uislamu, kwa sababu tu umesikia kwamba mtu fulani amezungumza kadha kadha kadha, wewe ukaanzisha hukumu labda kwa mamlaka ambayo uliokuwa umepewa, ukasema kwamba mimi mtu huyu lazima nitamfunga mimi, kwa sababu huyu nimesikia kwamba si katika sisi, huyu alikuwa pamoja na sisi. Fahdhar, tahadhari ndugu yangu Muislamu, an tasdara alhukma, kuianzisha hukumu ala ahadin min almuslimina, juu ya yoyote yule katika Waislamu, duna asbabi shar'iyya, basi na sababu za kisheria, wala hujjatun qat'iyya, wala hoja ambazo za kukata moja kwa moja, hoja zilizokuwa na nguvu, ukawa wewe huko nazo, lakini tu amekujia mtu fulani akakwambia habari unayo bosi? Ah, habari mimi sina bana, mtu fulani bana, kumbe yule si katika sisi, anajifanya ni katika sisi, lakini kumbe hayuko pamoja na sisi. Basi wewe ukawa ni mwenye kufanyia kazi tu Kwa sababu ya mamlaka ambayo ulikuwa umekuwa nayo ukawa ukamtia katika hukumu yule. Bali tahadhari na jambo hilo, ikiwa kwamba hakuna hoja kwako wewe, wala hujatun qat'iyya, wala hoja ambayo ilikuwa madhubuti kwa kwako wewe, hazipo hoja hizo, wala burhan, wala ikawa hakuna hoja yoyote ile, wala adillatin wadhihatin, wala ikawa hakuna dalili ambazo ziko wazi wazi. Tahadhari. Waalam, natambua vile vile, anna a'rad almuslimina, hakika heshima za Waislamu, hufratun, ni shimo, min hufari nari, miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo iyaka, tahadhari wewe, wa antaqifa ala shafiriha, tahadhari na kusimama katika ukingo wake hizo heshima. Wewe ikawa umesimama hapo akesha ikawa unataka kuzivunja heshima za Waislamu, tahadhari sana usije ukatumbukia ndani yake. Na kuzivunja heshima za Waislamu ni mtu kutumia ulimi wake akawa anazungumza ya haya na yale katika maneno ya uongo, lengo lake kwamba kumchafua Muislamu, lengo lake kwamba kuingiza fitna baina ya Waislamu. Tahadhari sana, kwa sababu heshima za Waislamu ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Tahadhari kusimama katika ukingo wake, utakuja kutumbukia ndani ya shimo hilo na ikawa ni katika watu wa motoni. Tahadhari sana, wahadhar, na vile vile tahadhari pamoja na kujua, tambua, in jarahta musliman, ikiwa wewe utamjeruhi Muislamu yoyote yule, ikiwa wewe utamjeruhi Muislamu yoyote yule, ikawa kwamba unamjeruhi, unamzungumza mtu huyu kwa jambo ambalo hayuko nalo Muislamu huyo, na ukasema kwamba mimi huyu lazima nimzungumze tu, lazima huyu nimseme tu, kwa sababu ni mtu ambaye yeye si mwenye kuinua mdomo, kwa sababu yeye ni mtu ambaye mimi hata nikimzungumza kwangu mimi hakuna ubaya wowote ule. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba wewe utamjeruhi Muislamu ambaye Muislamu huyo bari'un min dhalika, yuko mbali na lile ambalo wewe unalizungumza. Ukifanya hivyo, aqdamta fi tani, aqdamta ala tani fi muslimi, unakuwa wewe umemtusi Muislamu ambaye bari'un min dhalika, yuko mbali na lile ambalo wewe uliokuwa umelizungumza, akesha watu wakawa wamelichukua jambo hilo wakalifikisha kwa watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni hali ambazo Waislamu wengi wako nazo, na hata wakati wa maswahaba alaihim ridwanu min Allah, hali hii iliwahi kujitokeza kwamba wao walipopata habari tu, wao walipopata kauli tu, kauli hizi wakawa wanazichukua na kueneza. Hebu tuchukue kisa kile ambacho Bibi Aisha radhiallahu anha amezuliwa uovu wa zinaa na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazuliwa uovu wa zinaa, na aloanza kuuzua uovu huo wa zinaa, kuuzungumza uovu huo wa zinaa ni kikundi miongoni mwa wale ambao walikuwa waumini, na vile vile mmoja ambaye alikuwa ameanza yeye amejiingiza katika wale waumini, lakini kwamba ni mnafiki ambaye alikuwa ni mkubwa kabisa, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Huyu ni kiongozi ambaye mkubwa kabisa katika viongozi wa wanafiki. Alipomuona Mtume na mmoja katika sahaba zake wanarudi hali ya kuwa amempakia na akawa anamuongoza yule mnyama, basi yeye akasema wale kwa vile wanakotoka wale tayari wamekwisha kufanya uovu wa zinaa. Na zile habari sasa akawa anazieneza huku na kule, akawa anazipenyeza huku na kule kauli zake zile, mpaka Madina pale habari zikawa zimezagaa, habari zikawa zimeenea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaona waja wake katika waumini vile vile, na wao zile habari sasa wakawa miongoni wao wanazisadikisha, kwa sababu pamezungumzwa na wao wakawa wanazungumza kuambia watu wengine. Allah akawagomba akawaambia, laula idh sami'tumuhu, lau kwamba nyinyi mngesikia, yani pale ambapo mlipokuwa mmesikia, dhanna almu'minuna walmu'minati khaira, yani lau anasema kwamba laula idh sami'tumuhu, lau kwamba nyinyi si pale ambapo mlipokuwa mmesikia habari hizo, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, wangelidhania wale waumini wa kiume na waumini wa kike kudhania katika nafsi zao khairi. Waqalu hadha ifkum mubin, na wakasema kwamba huu ni uongo ambao uliokuwa wazi wazi. Kwa nini baada ya kusikia nyinyi msiwe ni wenye kudhania khairi mkasema mambo haya hayastahiki kabisa katika nyumba ya Mtume, lakini nyinyi baada ya kusikia tu mkachukua habari zile mkazipeleka pahala pengine, na wengine nao wakazichukua wakazieneza pahala pengine. Allah akaeleza maelezo mengi kabisa katika sura hii. Mwisho akasema laula idh sami'tumuhu, lau kwamba pale ambapo nyinyi sikusikia tu habari hizi, qultum, mkasema ma yakunu lana an natakallama bihadha, haitakikani kwetu sisi kuzungumza mambo haya, subhanaka hadha buhtanun mubin, kwamba umetakasika ya Allah, Huu ni uongo na uovu na dhulma ambayo ilikuwa wazi wazi. Kwa nini mlikuwa msiseme hayo? Kwa nini mlikuwa nyinyi musiwe wenye kuweka dhana nzuri kwa mama Aisha radhiallahu anha na nyumba ya Mtume, mkachukua tu habari mkazieneza, mkasema kwamba Aisha amefanya uovu wa zinaa, kwamba nyumba ya Mtume imeharibika, imekuwa kadha na hivi na hivi? Kwa nini mlikuwa msiweke dhana ambazo zilikuwa nzuri? Na hivi ndivyo ambavyo wanaambiwa waumini wote, inapokujia habari yoyote ile ya mtu ambaye unamjua kwamba mtu huyu ni mtu ambaye alikuwa mwema, mtu huyu ni mtu ambaye alikuwa Muislamu, lakini ikakujia habari tu, ima mtu amezungumza kwa sababu tu ya mambo ya kisiasa, kwa sababu tu ya mambo ambayo mtu yuko nayo, akapenyeza habari, kisha wewe usiwe kwamba ni mwenye kuchukua habari hizo, au yeye huyu mtu akataka kwamba habari hizo ziwe ni zenye kuzagaa na ziwe zenye kumchafua yule mtu, basi wewe ikiwa kwamba ndiyo ambaye uliletewa habari hiyo na una uwezo wa kuweza kumwondosha yule mtu katika sehemu ile, usiwe ni mwenye kuifanyia kazi tu habari hiyo moja kwa moja, kwa sababu matokeo yake na mwisho wake utakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pabaya kabisa. Na Allah akawaidhi wale waumini ambao walikuwa wameeneza zile habari za uovu wa zinaa ambao walikuwa wamezuliwa Aisha radhiallahu anha, akawaambia yaidhukumullahu an taudu limithlihi abada, Allah anakuwaidhini nyinyi msije mkarejea mfano wa haya ambayo mlikuwa mmeyafanya milele, msije mkafanya tena nyinyi, lakini kwa sharti in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Waliokuwa si waumini wao haya ndio sifa zao, mambo haya wakila wakala, haya ndio mambo yao wale ambao walikuwa si waumini. Lakini muumini wa kweli hawi yeye mwenye kulifanyia kazi jambo kila wakala, pamesemwa kisha na yeye akasema. Allah akawakanya akawaidhi kwamba sirejee tena jambo hilo. Mwisho wa aya akasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale ambao wenye kupenda kuenea machafu kwa wale ambao walikuwa wameamini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watu hao watakuwa na adhabu kali duniani na akhira. Kwa hiyo hebu yasikilize haya maneno ambayo Allah Mola wako anakwambia, mtu yoyote ambaye atakayekuwa anapenda muumini mwenzake kwamba habari zake zienee kwa watu, au machafu yake yawe ni yenye kuzagaa, au vile vile kwamba akawa kwamba huyu muumini yeye achafuliwe katika jamii, huyu mtu atakuwa na adhabu ambayo ilikuwa kubwa sana duniani na akhera. Na wewe ukishakumchafua muumini, fahamu kwamba aibu ile atadumu nayo milele na atakufa nayo. Lakini vile vile ufahamu kwa upande mwingine, dhambi ambayo uliokuwa umeifanya ya kumzulia uovu huyu ndugu yako muumini kwa kauli yako, ukawa wewe umesema, kisha walokusikia wakazichukua kauli zako wakazieleza sehemu nyingine, dhambi ile itadumu milele mpaka siku ya Kiyama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qala fi mu'minin ma laysa minhu, yule ambaye atakayesema kuhusiana na muumini ma laysa fihi, sio ma laysa minhu, ma laysa fihi, yale ambayo alikuwa muumini hayuko nayo, askanahu Allahu radakatal khabali, Allah atamvika mtu huyo na atamfungamanisha mtu huyo na radakatal khabali, hata yakhruja mimma qala, mpaka patoke yale ambayo alikuwa ameyasema. Na si rahisi kutoka yale ambayo muumini ambayo ulikuwa ushamzulia wewe muumini mwenzako, yale ambayo alikuwa sio, si rahisi kutoka. Ima urahisi wake ni kwenda kumuomba msamaha na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akatafsiri akasema radakatul khabari asaratun nari, ni ule usaha wa motoni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusiwe sisi kwamba ni wenye kuzungumza tu kila kile ambacho tunachokisikia, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pa hatari sana, tutasababisha mabalaa mengi sana katika jamii ambazo tunazoishi. Sawa, katika nyumba ambayo wewe unaishi ukasikia habari kisha na wewe ukaifanyia kazi ndani ya nyumba hiyo, utaleta mabalaa bila kuifanyia utafiti habari hiyo. Sawa, ikiwa wewe unaishi katika jamii ukasikia habari au ukasikia kauli kisha wewe ukaisema hiyo au ukaieneza hiyo au ukaifanyia kazi bila kuifanyia utafiti, utaleta mabalaa ambayo yalikuwa makubwa sana. Kadhalika vile vile katika maofisi ambayo watu wapo wanafanya kazi huko maofisini, watu wasisikie habari tu, huyu kamsema huyu, yule kamsema huyu, ikisha ikawa kila mmoja anachukua habari anaipeleka kwa mwenzake. Ah, mfanyakazi fulani siku hizi ana kadha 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 kadha, mfanyakazi fulani siku hizi ana hichi hichi hichi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo wanafanya wasiokuwa Waislamu. Waislamu hawatiani fitna katika sehemu ambayo wao walikuwepo, hakuna fitna yoyote baina yao, bali wanaonyesha mapenzi ambayo yalikuwa ni makubwa baina yao. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kama mtu yuko na sifa hii ya kuwa yeye anapenda kila wakala Kusema akesha watu waseme na kuchukua habari huku kupeleka kule, kuchukua kauli hii kupeleka kule. Ajitahidi ajiepushe na jambo hilo, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa baya sana na ni jambo ambalo halimtengenezi bali litamwangusha siku zote, kama qala al-Imam Ahmad, kama alivyosema al-Imam Ahmad, man takallama fi nnasi, yule ambaye atakayezungumza kuwazungumza watu, waabahum, na akawatia aibu watu. Anasema katika baadhi ya lafzi imekuja, ma raaitu ahadan, sijamuona yoyote yule, takallama fi nnasi, alozungumza kuwazungumza watu, waabahum, na akawasema vibaya, akawatia aibu wale watu, illa sakata, isipokuwa mtu huyo mwisho wake hudondoka tu, hufedheheka tu, na huwa katika pahala ambapo palikuwa pabaya kabisa. Na haya maneno ya Imam Ahmad yanathibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man tatabba aurata akhihi muslim, yoyote yule ambaye mwenye kuzifuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, tatabba Allahu auratahu, na Allah naye atazifuatishia aibu zake. Wa man tatabba Allahu auratahu, na yule ambaye Allah atakayezifuatishia aibu zake, yufadhihuhu walau fi jawfi baitihi, Allah atamfedhehesha mtu huyo hata ikiwa yuko ndani ya nyumba yake. Allah atakuwa ni mwenye kumfedhehesha. Ikiwa wewe una ndugu yako Muislamu akizungumza kauli tu, wewe kwanza kauli ile ndugu yako amekusudia vizuri, lakini wewe ukaichukua kauli hiyo akesha ukaenda kupeleka kwa watu na ukaitafsirisha vibaya kwa watu, ili watu wamfahamu kwamba yule mtu ni mtu mbaya, basi wewe Allah atakufedhehesha. Wallahi wa billahi wa tallahi, siku miongoni mwa siku Allah atakufedhehesha. Sasa ili usifedheheshwe na Allah, tahadhari, tahadhari, tahadhari. Qumu ila salatikum yarhamkumullah wa aqimus salam.